Ebana, kibongo bongo, moja kati ya big news for now ambayo inazungumziwa sana kwenye media mbalimbali za kijamii. We kama ni miongoni kati mwa wale watu ambao wanatumia sana basi ile mitandao ya kijamii kama vile Instagram, naamini kwamba utakuwa unakubali kabisa kwa hiki ambacho mimi nakwenda kukwambia. Moja kati ya info kubwa for now ambayo imetrendi zaidi basi ni kumuhusu Harmonize kuweza kutangaza kwamba na yeye basi atakuwa na show kule kipande cha Ethiopia ndani ya jiji la Addis Ababa, ambapo Harmonize aliweza kuposti kwenye peji yake ya Instagram na kuweza kuweka wazi kabisa kwamba tarehe 15 ya mwezi Mei atakuwa na show la kimataifa kipande kile cha Addis Ababa. So watu wengi sana wakaweza kuzungumza story hizo, maki tunajua kwamba Diamond pia ana show kipande kile cha Addis Ababa, ambapo itakuwa ni siku ya kesho Machi 7 atakuwa anafanya basi show lake hapo kipande cha Addis Ababa. Lakini pia Diamond ndiye ambaye aliwahi kuweka wazi kwamba atakuwa na show kipande kile cha Ethiopia maeneo ya Addis Ababa. Sasa Harmonize amekaa kimya, alafu na mwisho wa siku basi tena amekuja kuweka wazi kwamba atakuwa na show kipande kile kile cha Ethiopia kule Addis Ababa. So info zikaweza kuzungumziwa sana kwenye media mbalimbali na wana wakaweza kuzungumza sana, maana kama ambavyo unatambua kwamba muziki wa bongo bana siku hizi ni muziki fulani hivi ambao una timu kwamba kuna timu Konde pamoja na timu Diamond Platnumz. So wana wakaweza kuzungumza michongo mingi sana kwamba kwa nini Harmonize amefanya hivyo, ama why Harmonize ameweza kumfuata Mondi kule ambako yeye anafanya bonge moko la show lake huko maeneo ya Ethiopia, dasi Addis Ababa City. Ni kwa nini ama anafanya vile kwa lengo la kuweza kufanya battle na Diamond Platnumz, mwanamuziki ambaye ni nguli kabisa hapa nyumbani kipande cha TZ, lakini pia mwanamuziki ambaye anaitambulisha vyema Tanzania kwenye nje za nchi ama kule duniani. So info zikawa ni nyingi sana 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 sana, wana wakaweza kuzungumza mambo mengi sana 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 kiasi kwamba da mpaka yani ikawa ni kero. Sasa nikaona kama vile basi isiwe kesi, nikaweza kupita mtaani pamoja na sehemu nyingine kote ili kuweza kupata baadhi ya mawaidha ya wana, lakini issue pekee ambazo wana wameweza kubonga ni kwamba Harmonize bana ni mwanamuziki ambaye ana mawazo ama ana maono makubwa sana. That's why amekuwa akifanya kila jitihada ili kuweza kupush muziki wake basi ufike mbali na kuweza kuonekana ndani ya ramani ya dunia. So Harmonize hafanyi makosa, bali yeye ni mwanamuziki ambaye anafahamu mbinu za kuweza kupush muziki wake ili basi afike mbali na kuweza kuonekana kwamba yeye ni mwanamuziki bora. Maana unajua bana, muziki ni mbinu, yani ni kama zile mbinu za jeshi kwamba kuna mbinu fulani hivi ambazo wewe inabidi basi uweze kuzitumia ili kuweza kupush muziki wako ufike mbali zaidi. Bana, siko peke yangu, niko na Dehambo, lakini pia niko na mzee Kayanda hapa, mzee wa kazi kazini kama kawa, na hii ni Msafi Media. Tunakomba tu uzidi kusubscribe kwa kuweza kubofya neno jekundu ambalo limeandikwa subscribe, alafu kisha utapata habari zetu zote ambazo tunakuwa tunaziweka kila siku, yani anytime. Lakini pia basi usiweze kusahau kuweza kutufollow pale Instagram kama Msafi Media, itakuwa ni poa sana kama ukifanya hivyo. Mimi naitwa Nick Money kama kawa. Oya, niko na wana hapa. Bana, hii issue ninyi mnaizungumziaje kwamba Harmonize ameweza kutangaza kwamba na yeye atakuwa na show lake kile kipande cha Addis Ababa kule nchini Ethiopia, na hii imekuja baada ya Mondi kuweza kuweka wazi kwamba ana show lake kule Ethiopia ambapo siku ya kesho ya Machi 7. Hii issue kwenu yani mnaizungumzia ni aje kwamba why Harmonize amefanya hivyo?
Naungana nawe kabisa Nickman.
Wow.
Kama ulivyosema kwamba Harmonize amebadilisha mbinu ya mapambano.
Wow.
Mi naweza kusema kwamba Harmonize mwanzoni kipindi anatoka Wasafi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anampenda kumsifia Diamond Platnumz.
Yo. Okay.
Ya, kwa mfano tukichukulia kama nyimbo yake ya Uno, anasema kwamba uno la Mondi linamkondesha nani Zari.
Oh. Zali, okay.
Ya, tukaja tena kwenye nyimbo ya kushoto kulia, anasema shukrani ziende kwa Mondi wa Tandale ya kwa kumsaidia nini.
Yep. Mwenye Tandale, yep. Okay.
Lakini tunaona Harmonize aligundua ile mbinu isingemfikisha popote.
Oh.
Ya, ingeonekana bado ni mtu wa Wasafi, lakini Harmonize amebadilika.
Wasafi. Wow.
Tunaona kwenye nyimbo ya Ushamba anasema acha niligaragaze hili Simba zee, akimaanisha kwamba Mondi kwamba hana akili, kwamba kila mwanamke kwamba anayejaribu kutoka naye lazima atangaze.
Okay. Hana akili. Wow. Atangaze, okay.
Ya, tukaona pia kwenye nyimbo ya Wapo ambayo ilichafua hali ya hewa, akamchana kabisa mazima, anasema kwamba anamsaidia mama yake kuliko nani baba yake.
Wow. Okay. Oh.
Pia tunaona nyimbo nyingine amewahi kuziimba Harmonize kama nyimbo ya Nishutui, nayo ni hivyo hivyo.
Oh.
Ni nyimbo aliyojaribu kufanyaje kama kuwajibu wa Wasafi ya.
Okay. Oh.
Naweza nikasema kwamba Harmonize kutangaza show Addis Ababa na yeye mwezi wa 5 ni njia hii aliyoamua mbinu mpya hii ya kupambana na Wasafi, kwamba lazima kwamba atupa vijembe ili kufanya mziki wako kufanyaje unaenda mbele.
Yeah, yes. Okay. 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 Ya ufike mbele zaidi.
Ya ufike mbele.
Yes, kwa hiyo niseme kwamba muziki wa Bongo Flava for now lazima pia uwe na technique. Yaani ukiachia mbali maybe uko na kipaji, kwamba lazima pia uwe na kipaji ama uweze kuimba, lakini pia uweze kuwa na mbinu nyingi za kuweza kuutangaza muziki wako ili ufike mbali zaidi. Si ndo maana yake au ni aje? Ni aje hapo?
Ya iko hivyo Nickman, kwa sababu wanasema kwamba lazima uweke battle ili uweze kusurvive kwa muda mrefu.
Yep. Muda mrefu.
Yani wao siku zote iko hivyo. Kwa mfano tunaona mambo ya kutangaza show kwa Harmonize imeanzia hapo nyuma kidogo.
Okay, sawa. Yep.
Kwa mfano kuna show Diamond alifanya Kahama, lakini tuliona Harmonize naye tena ilikuwa ni siku moja naye akafanya show wapi?
Yo.
Show Mtwara.
Yeah, Mtwara.
Ya. Kwa hiyo hii kitu mimi naichukulia kwamba ni mbinu ya Harmonize aliyoamua kwamba anapambana na Diamond, yani jicho kwa jicho, kwamba habaki nyuma, kwamba Diamond atakachokifanya na yeye atahakikisha anafanya hicho hicho, ya kuhakikisha anaendelea kuwa masikioni mwa Watanzania.
Yo. Jicho kwa jicho. Yeah. Au sio? Okay bana, pongezi kubwa sana kwako Kayanda kama Kayanda. E bana Dehambo, kama unakumbuka vyema kwamba bosi ama manager wa Diamond Platnumz Sallam SK aliweza kupost kwenye page yake ya Instagram na kuweza kuandika bonge moko la caption ambayo iliweza kuonekana kama vile alikuwa anawasusa wanamuziki ambao wanakinzana na Diamond Platnumz. Maana nakumbuka kwamba Sallam SK aliweza kuandika kwamba Diamond Platnumz will be live at Addis Ababa, Ethiopia. Alafu Zena akasemeje, ninyi wanamuziki wengine mtakuwa sehemu gani? So watu wakajaji kwamba alikuwa anauliza wale wanamuziki ambao wanapingana na nani, na Diamond Platnumz, nilikuwa na maana ya kwamba Harmonize pamoja na Alikiba. Hii ni baadhi tu ya mawazo ya wana kwamba huenda ndo maana Harmonize ameweza kutangaza wapi show wapi kule nchini Ethiopia, kwamba ili kuweza kumjibu Sallam SK. Wewe kwako naamini kwamba huu ni ukweli ama tu ni Harmonize mbinu zake na vitu kama hivyo?
Yeah. Yeah, ni kitu ambacho kimeonekana sana kwa Harmonize toka anaanza mziki wake.
Wow.
Ni mtu ambaye hataki kupoa, sijui unielewa.
Oh.
Yaani ni mtu ambaye anataka hakikishe kwamba kama Diamond Platnumz anapata moja, basi yeye apate mbili.
Pati mbili, okay?
Na hii tunakuja kuangalia kwenye series ya matukio ambayo amekuwa Harmonize akiyafanya, ambao wengi tunaweza tukasema ni sehemu ya kiki.
Wow.
Utakumbuka Harmonize wakati ametoka WCB, kuna kitu ambacho alikifanya, kitu cha kwanza kabisa utakumbuka, baada ya kuachia ngoma zake zile, kuna tukio ambalo aliwahi kulifanya pale Mtwara, na nilikuwa tukio ambalo lilitaka kufanana sana kama la Diamond Platnumz ambalo aliwahi kulifanya pale Kigoma.
Yo. Yo.
Kuna kipindi Mondi alikuwa pale Kigoma, alienda Kigoma, kulikuwa na show ambayo alienda kufanya kule, lakini before hajafanya ile show alikutana na wazee wa kimila, unajua, wakachinja pale mbuzi, afu then kuna matambiko fulani vya kimila yakawa yamefanyika pale, unaona.
Wow. Za kimila, okay? Ikafanyika nini? Wow, okay.
Lakini the same pia Harmonize alivyoenda Mtwara pia akafanya vile vile, pia akachinjiwa mbuzi pale, nini, matambiko, mambo ya kimila pia yakawa yamefanyika.
Wow. Ikahusika.
So unaweza kuona series ya matukio ambayo yanakuwa yanafanana, lakini pia utakuja uangalie pia Diamond Platnumz kuna kipindi pia aliwahi kufanya show moja pale, ilikuwa ni Simba Day, unaelewa.
Okay. Yeah, okay, yeah, of course.
Alipiga show moja kubwa sana, lakini at the same
Yeah. Aliingia na chopa pale nakumbuka.
aliingia na chopa, unakumbuka, ya aliingia na chopa pale, ilikuwa ni bonge moja la show.
Yep, yep.
So Harmonize ni mtu ambaye hataki kuonekana mdogo, unaona, ni mtu ambaye anataka competition.
I see. Okay.
Kwenye Yanga Day kama utakumbuka pia alifanya kitu ambacho ni kikubwa sana kuliko hata kile ambacho alikuwa amekifanya Diamond Platnumz.
Wow, that's
Utakumbuka Harmonize aliingia uwanjani kama mwanajeshi, unakumbuka kama alishuhudia hiyo just like a commando, unaona.
commando, kama commando ya nini ya. Yep, yep.
So ni series ya matukio ambayo anazidi kuitengeneza Harmonize, ambao watu wengi tunakuwa tunaona kama ni sehemu ya kutaka kuonekana mkubwa kuliko Diamond Platnumz.
Wow, okay.
Ni competition moja nzuri kwenye muziki na tuna fly pia, so na vitu kama hivyo hapo.
Yep. Okay, kwa hiyo huo msemo wa kwamba yani kwenye game la muziki wa Bongo Flava kwamba lazima kiki ziwepo, hii unaisupport kwamba ni sahihi ama ikoje? Yani hii kwamba kiki lazima kwenye game ziwepo, hii si iko sawa ama ina madhara maybe?
Ya kiki kama haina madhara ni nzuri, unaona, kwa sababu unajua kiki ni sehemu ya ushindani.
Okay.
So unapokuja na kiki inatengeneza attention kwa watu na waendelee kukufuatilia pia na kuangalia kile kitu ambacho unakuwa umejiandaa kwa ajili ya kuwaletea.
Yep. Yep.
Kwa hiyo kiki ni sehemu nzuri katika muziki.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay, so tuseme kwamba kwako maybe yani why kwako yani kama Rehambo kwamba unaionaje nafasi ya Harmonize ndani ya game la muziki wa Bongo Flava? Yani Harmonize unampa nafasi ipi ndani ya game la muziki wa Bongo Flava hapa nyumbani Tanzania for this time?
Yeah, Harmonize ni msanii ambaye ni mkubwa sana sasa hivi Kitanzania, ni mkubwa sana na msanii ambaye sasa hivi anazidi kupeleka muziki wake international, tunajua, na unaweza ukaangalia pia vigezo ambavyo vinaonyesha kwamba anapeleka muziki wake international.
Of course. Yep.
Muziki yake mingi sasa hivi unaweza kuona anaimba kwa Kiingereza.
Oh.
So hii anataka kutengeneza soko kwa mataifa mengine ya nje, mataifa ambayo labda kwa namna moja au nyingine wanakuwa hawajui lugha ya Kiswahili, ili waweze kumsikiliza vizuri na kumuelewa kile kitu ambacho anakuwa anakifanya kwenye muziki. Unaweza kuona imekuja kuwa pia inspired hata kwa wasanii wengine kama Alikiba nowadays, unaweza kuona pia anafanya nyimbo za Kiingereza.
Okay. Za Kifaransa sana, Kifaransa nini Federe.
So ya vitu kama hivyo unaona. So unaweza kuona yuko na singa, kuna ngoma fulani kaimba Kiingereza.
Yep.
Ile yote unaweza kuona ni vitu ambavyo Harmonize amevianzisha ambavyo vinakuja kuonekana vizuri hata kwa wasanii wengine.
Oh. Okay, kwa hiyo yani maana yako ni kwamba mwanamuziki ambaye anaimba nyimbo za Kiingereza basi anakuwa na malengo ya kuweza kupush muziki wake kufika mbele zaidi, maana English is an international language na ni lugha ambayo watu wengi sana wanaisikiliza na pia wanaizungumza ama wanapenda sana kujifunza, si ndio hivyo? Okay bana, poa bana.
Yes.
Mr. Kayanda, comment yako ya mwisho kwa Harmonize kwenye game la muziki wa Bongo Flava unaionaje kwako?
Harmonize, nadhani mi comment naweza kuitoa kwamba kama ameamua kufanya hivi afanye hivi, lakini akubali kwamba kila siku atakuwa anapata upinzani mpya kutoka kwa mashabiki wa Wasafi ambao kwa Tanzania tunaweza kusema kwamba ndo mashabiki wengi zaidi.
Oh. Wa safi, okay. Oh.
Kwa hivi vita anavyojaribu kuvipigana ni vita vikali sana, na hata mwenyewe amejaribu kuligusia hilo katika wimbo wake wa Wapo, ya kwamba hii vita bwana ni ya usiku nani, usiku na mchana.
Oh. Okay. Oh, au sio? Au sio?
Kwa hiyo Harmonize kama ameamua kushikilia hapo hapo kwamba atakuwa anafanya upinzani na Diamond, ajipange kweli kweli.
Kwa hiyo yuko tayari yani. Okay. Oh. Oh. Au sio? Bana, The Humble Harmonize na Diamond Platnumz ni kama vile Simba na Yanga. Unahisi kwamba kati ya Harmonize na Diamond ni upi ni Simba afu ni upi ni Yanga? Comment yako ya mwisho.
Kwa haraka haraka mkubwa atabaki kuwa mkubwa, tuna mkubwa atabaki kujulikana.
So Diamond ni Simba International.
So mi comment yangu naona kwamba wanafanya mziki mzuri, so ni wasanii wazuri, waendelee kufight sababu wana represent Tanzania, tuna fly. Yeah.
Ama sio? E bana, pongezi kubwa sana Dasi Msafi Media, na hii ni InfotainmentChamber. Mimi naitwa Nikimani. Si habari njema ni kwamba zidi kusubscribe kwa habari nyingi na info kibao. E bana, tunamaliza kidesign fulani, so keep enjoying back with us.